Hapa ya kutosha. Wafanyikazi walikuwa 200 hapa, sasa ni 400, na ile marekebisho ya factory zote employee walikuwa 1200, sasa tuko 2000. Additional 800,000 800 employees wameongezeka kwa KCC. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda na uko na function nne, ile main function iko kule KICC, hapa ni wewe tu tutaalika uweze kuongelesha hawa wakulima ambao wametoka kila mahali Kenya, 2000 farmers who have come to celebrate with you the success of KCC. Kwa soko KCC sasa market value ni 40%. Kwa hivyo ndio ina stabilize prices, ndio unaona wakulima sasa wanapata price nzuri. Kwa hivyo nataka tushikane pamoja, tumwalike president awazungumzie wakulima. Mpigeni makofi ya kilo kabisa kabisa akija. 1 2 3.
Asante sana Waziri Munya, tuketi. Nashukuru sana. Wakulima wa maziwa wa taifa letu la Kenya, hamjambo? Hamjambo tena. Asanteni sana. Leo ni siku ya furaha tukiwa hapa pamoja kuendelesha ile kazi ambao tuliwaahidi kama wakulima haswa wa maziwa ya kwamba serikali yetu itafufua hii viwanda vyetu vya KCC na ndio wakulima wasiwe wanapoteza maziwa yao. Lakini mbele ya ninene kidogo, najua kila mji iko na mwenyewe, sitaki sasa afikirie mimi nimemsahau. Wacha nimruhusu Gavana Sonko hapa aongee kidogo, alafu tuendelee.
Mheshimiwa Rais, waziri, wabunge na wananchi, hamujambo? Hebu tusalimiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu rais akishasimama hakuna mtu mwingine anatakia na kuongea. Hii ni heshima kubwa sana rais ambaye ametupatia. Lakini bila kupoteza wakati, mimi ningependa rais kukupongeza kwa sababu bila ushirikiano wetu na wewe Mheshimiwa Rais, Nairobi tusingekuwa pale mahali tumefika leo. Ningependa kusifu Mheshimiwa Rais kwa sababu kutoka tupate uhuru hii Kenya tumekuwa tuna fire station moja pale Tom Mboya Street. Lakini kupitia kwake uwezo wake rais, through NAMSIP Mheshimiwa Rais, partnership ya World Bank, Nairobi City County na serikali yako kuu, sasa Nairobi tuko na fire zaidi ya 4 fire stations Mheshimiwa Rais. Hapa tunaposimama Mheshimiwa Rais, ulipoingilia kuna ile soko through partnership yetu na wewe na Kura, soko ya kwanza kubwa Eastlands ndio ile Mheshimiwa Rais inaenda kuja, imeisha, iko 90% done kwa sababu ya uongozi wako mzuri Mheshimiwa Rais. Ile fire station Mheshimiwa Rais, kama si wewe leo isingekuwa inasimama pale, kwa sababu iko mkubwa mmoja alikuwa amejenga gorofa kubwa sana pale kwa hiyo kiwanja, na hii pesa Mheshimiwa Rais ulikuwa umeitenga kutoka 2013 na World Bank, but kwa sababu ya bad leadership na siasa kwa kazi, hii fire isingeweza kujengwa. Lakini uliponipatia uwezo ukanisaidia, yule alijenga hiyo gorofa ndio wewe upende ufisadi, gorofa tuliangusha chini Mheshimiwa Rais, na sasa fire inasimama. Mheshimiwa Rais, bado kupitia kwa uwezo wako, Mwariro Hawkers Market iko 60% done. Ni mambo ilikuwa inaongewa kama hadisi. Mheshimiwa Rais, bado Kiradini Market iko 75% done kupitia uwezo wako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, isitoshe ningependa kuongea mambo ya title deed phase 1. Ulifanya kazi mzuri Mheshimiwa Rais pale Jacaranda, tukapeana title. Lakini Mheshimiwa Rais, wakora wakora, na sisi tunasema shetani afanywe nini? Waliingia pale Embakasi Ranching Mheshimiwa Rais, sarenda zote za umma, mashule, police station, soko, mahospitali zikanyakuliwa. Na mimi ningependa kupongeza DC wako Wanjiru. Tumeshikana naye na tumepiga hii watu kiboko. Tukasema ufisadi ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta na serikali ndogo ya kaunti ya Sonko lazima uishe.
Mheshimiwa Rais, tunakupongeza. Sasa tunaendelea na reinspection kwa sababu hii wakora walikuwa wanatushikisha handball mimi na wewe. Nitakwambia vile walikuwa wamefanya. Soko kwa mfano, soko ya Ruai ilikatwakatwa plot zaidi ya 160. Mabwenyenye wakajiallocate. Wakatengeneza makaratasi ati tumewekewa mimi na wewe tuje tupae waizi title deed shamba za umma. Ndio akienda kotini aseme alipewa shamba na rais na governor. Kwa hivyo hiyo Mheshimiwa Rais ilisita hiyo shughuli. Tunaendelea na kufanya kitu inaitwa reinspection. Shamba ya polisi irudi kwa polisi, ya shule irudi kwa shule, ya barabara irudi kwa barabara. Ya mwisho napeana onyo hapa, kuna barabara Mheshimiwa Rais nzuri sana ya kuingia hapa KICC kutoka pale Kangundo Road. Hiyo barabara Mheshimiwa Rais bado tu wale wale mabenyenye wameigrab, walipewa approval serikali iliyopita, na mimi nimesema and any approval can be revoked. Tayari nimepeana onyo, tumerevoke approval ya kujenga mabarabara, ya kujenga nyumba kwa barabara ya KCC. Kwa hivyo yeyote atajaribu kujenga nyumba kwa barabara ya umma ajue itaenda chini. Sisi hatujali Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sisi tunakupongeza, tuko nyuma yako na tutakusupport. Kwa hivyo sisi hatutaki siasa Nairobi, Mheshimiwa Rais, wewe ndio ulitupatia mwelekeo ya kufanya kazi. Siasa tutaongea huko mbele mbele 2022. Kwa hivyo hapa hatutaki kusikia sijui kieleweke, Tanga Tanga wala Wanjiku. Hapa ni Big Four agenda ya kusifu Mheshimiwa Rais. Asante kwa hiyo heshima Mheshimiwa Rais kwa kuniruhusu kuongea baada umesimama. Thank you very much.
Haya, asante sana governor. Si mmesikia sauti ya governor sasa? Hakuna mwingine anaongea, hiyo mtafanya baadaye, shauri yenu. Mimi nataka kusema ya kwamba tuko na furaha kuwa pamoja nanyi siku ya leo, tukiwa hapa kurelaunch KCC factory ambaye ilikuwa imefifia. Hii sasa ni factory yetu ya tatu. Tulianza kwanza na kufufua ile ilikuwa Eldoret, tukatoka hapo tukaenda tukafufua ya Sotik, tumekuja sasa hapa Dandora. Hii tumeipanua vile mmesikia waziri akisema. Kutoka hapa twaenda tena kufufua ile ya Nyahururu, tutoke hapo tuende tukafufue ile ya Kiganjo, na ndio wakulima mali yao ambaye ilikuwa imepotea irudi kuwasaidia na itusaidie sisi wote kama Wakenya kupanua ukulima wetu wa maziwa na kuhakikisha ya kwamba kama nchi tuko na maziwa ya kutosha, na pia tuwe na zaidi ambaye tunaweza kuuzia hata nchi jirani, hata nchi za kule Gulf na Arabia na kwingine, watu wetu waweze kufaidika. Na hiyo ndiyo haja yetu, na amba hayo tumeweza kufanya kwa sababu ya umoja na amani ambayo tumekuwa nayo hapa katika taifa letu la Kenya. Na sio tu upande wa maziwa ambao tumeweza kufanya kazi, pia mnajua kama miaka miwili ilipita ile pan paper kule upande ya Webuye ambaye pia ilikuwa imefilisika na ikafungwa, tumeenda huko na tukaifufua. Tumetoka hapo kiwanda cha Rivatex ambaye pia kilikuwa kimefifia, tumefufua, kimeanza kazi tena. Hivi karibuni tutakuwa upande ya Kisumu tukifufua bandari la Kisumu ambaye pia ilikuwa imefungwa, hakuna kazi ilikuwa inaendelea na watu hawakuweza kusafiri, hata mizigo haikuweza kusafiri kupitia Ziwa Victoria kwa sababu tu ya ulaghai na ukora ya watu. Juzi tena tulikuwa upande ya Thika tukianzisha mradi wa kuunda magari tena katika nchi yetu ya Kenya, na sisi tumesema kama serikali twataka ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tuna soko. Serikali yetu na za kaunti lazima kwanza zinunue vile vitu ambavyo vimeundwa na faktori zetu za Kenya mbele ya wende kununua za huko nje, na ndio watu wa Kenya wenyewe waweze kufaidika. Na ndipo hata wakati tulianzisha mradi wetu wa manyumba tumesema wale ambao watakuja wawekezaji kuja kutusaidia katika huo mradi wa manyumba tunawakaribisha, Lakini tumesema ile vitu ambavyo tunaweza kuunda hapa kwetu Kenya, hatutaruhusu wazilete kutoka nje. Kama ni milango, wananchi wetu hapa Nairobi, kule Dagoretti na kwingine wana ujuzi wa kuunda milango. Tununue milango ambayo imetengenezwa na wananchi wa Kenya, vijana wetu wapate kazi. Kama ni mambo ya madirisha na mambo mengine, hakuna haja ya tulete hiyo vitu kutoka nje. Tunataka hiyo vitu viundwe hapa Kenya, kwa sababu tunataka vijana wetu waweze kujimudu, kwa sababu wako na nafasi za kazi. Kwani kazi itatoka wapi pengine? Si sasa kwa sababu tumepanua factory hii, si lazima, sio mkulima peke yake atafaidi. Kuna ule kijana ambaye atakuwa anaendesha lori ambaye imeenda kubeba maziwa, si ni kweli? Na kupeleka maziwa kwa soko. Kuna ule ambaye ataandikwa kwa hii kiwanda. Kuna yule ambaye atakuwa akifanya kazi ya mekanika ya gari ambaye itaharibika. Kwa hivyo kufufua hii viwanda ni kugenerate kazi kwa vijana wetu, na hivyo ndivyo tunataka. Na ndipo hata mkiangalia ule mradi ambao tuko nao pia wa kupanua stima. Jana nilikuwa kule Olongalani upande ya Marsabit. Tunataka kupanua mambo ya kawi ndio watu waweze kupata stima ya kutosha. Hakuna haja mtu atoke kijiji akuje Nairobi ati kwa sababu kwa kijiji hakuna stima. Tunataka mtu ambaye ametoka kule Ichaweri, ambaye ametoka kule Bomet, ambaye ametoka kule Nyalugunga, kila mtu awe na stima kwake, anafanya biashara kwake, sio ati akuje Nairobi na ati stima ni ya watu ya Nairobi peke yake. Hapana. Na kupitia huo mradi sasa, wakati tulikuja kwa serikali tulikuwa na watu milioni 2.300, 2.3 million people ambao walikuwa wameunganishwa kwa huduma ya stima katika taifa letu la Kenya, or 2.3 million households. Leo hii wakati tunaongea tuko na zaidi ya 5.8 million households za Wakenya ambayo imeunganishwa kwa stima. Na hii yote ni jukumu letu kama serikali kuhakikisha tumefanya kazi ambaye inasaidia wananchi kuimarisha maisha yao na kufanya biashara na kuanzisha biashara ndogo ndogo ambazo zitawasaidia. Na ndipo hata mradi wetu wa kufungua mabarabara, mimi nimesema wakati mimi nitakuwa nimeisha, tutakuwa tumeunda barabara zaidi ya kilomita 10,000 katika kila kona ya Kenya. 10,000 kilometers of road katika kila kona ya Kenya. Na ndio hata nyinyi wakulima ambao mmetoka sehemu mbalimbali, hakuna haja ya kusema gari imekwama, maziwa imeharibika. Tunataka nywe mpaka Dandora ama Kiganjo ama Sotik ama Eldoret, unapeleka maziwa yako na unaenda nyumbani na pesa yako. Ile mimi nikimalizia, ningependa directors wetu wa KCC wajue, hapo awali ni wengine kama nyinyi mliangusha hii factory. Mimi nawaomba nyinyi ambao sasa mmepatiwa kazi, na washukuru kwa kazi njema ambaye mmeendelea kufanya, kushikilia haki ya wakulima wenu na kuhakikisha ya kwamba pesa ambayo serikali imetoa inaenda kutimiza ile kazi ambayo ilikuwa inatakiwa kufanya. Lakini msilegee, msione sasa kwa sababu mmefaulu na hii muanze kulegea, muanze kuallow mambo ingine, panya routes ingine ambazo zinakuja kutuletea shida. Shikilieni hivyo hivyo, na ndio wakulima waweze kufaidika kwa hii kazi ambaye pesa ya serikali ambaye sio ya mtu, ni ya wananchi. Hawa ndio wametoa kodi, hawa ndio wametoa kodi, na wanataka hiyo kodi itumike kwa njia ambaye itaimarisha maisha yao na kurahisisha biashara zao na ukulima wao. Kwa hivyo mimi nawaomba wenzangu, tafadhali muwe watu ambao watakuwa waaminifu kwa wakulima ambao wamewachagua, muwe watu ambao mtakuwa watiifu kwa wale ambao wamewachagua, na muwe watu ambao mtalinda mali yao kwa njia ambayo inastahili, na ndio hawa wakulima miaka na miaka ambayo itakuja wajue ya kwamba kulikuwa wakati kulikuwa serikali, kulikuwa wakati kulikuwa board of governors, I mean board of directors ambaye ilirudisha ukulima wa maziwa katika taifa letu la Kenya. Na nyinyi wenzangu, kila mtu ukirudi kona yako, ombi langu leo, tuanze sasa kuimarisha ng'ombe zetu.
Tuweze sasa, kwa sababu tuko na bull station kadhaa katika sasa taifa la Kenya in very many different corners, tuimarishe ng'ombe zetu, tuweke ng'ombe sasa za grade ambazo zinatoa maziwa mingi. Sasa tuko na pahali ya kuuza, hakuna mambo ya kumwaga maziwa tena, tuko na pahali ya kuuza. Tuimarishe ng'ombe zetu, tuweke ng'ombe za grade ambazo ziko na capacity ya kuproduce maziwa mingi zaidi. Na hiyo ndiyo barabara ya kujenga taifa letu la Kenya na kupanua uchumi wetu wa nchi yetu. Yangu nifikishie hapo, kwa sababu vile mmesikia, sasa tunaenda kutembelea walimu. Leo ni siku ya ushirika, siku ya cooperatives. Tunaamini na tunaona na tunajivunia kama nchi, kwa sababu the cooperative movement ya Kenya imefaidi mamilioni na mamilioni ya watu, na tunataka tuendelee kuimarisha cooperatives katika taifa letu la Kenya ambazo zinaunganisha wakulima, walimu na watu mbalimbali kuja pamoja na kufanya kazi tofauti tofauti ambazo zinatusaidia pamoja. The cooperative movement has been a key pillar of the economic success that Kenya is, and we want to continue to encourage all of you cooperators. Endeleeni namna hiyo, tujenge taifa letu la Kenya pamoja. Mungu awabariki, Mungu awalinde, na mukifika manyumbani msalimie wale wote ambao mmewacha, mwambie Uhuru bado anatembea, anafanya kazi, na yeye hatishatishwi, hataki siasa, lakini yeye anataka kazi tu, hataki mambo ingine. Kazi ya kuimarisha maisha, si ni namna hiyo? Au nyinyi mnaonaje? Mnataka tufanye kazi au mnataka tuendelee kuchapana chapana kwa mambo ya mdomo? Mnakubaliana na mambo ya kazi? Ni wangapi wanasema wanataka tufanye kazi? Ni namna hiyo wenzangu. Mungu awabariki na awalinde. Asanteni sana.
Thank you.